Ilikuja nilipokuwa high school sana sana.
Mm.
Hili jina nilipatwa na class teacher baada ya kuwa mimi ni mcheshi, alafu sasa vitu ambavyo kwamba nilikuwa nikifanya sana ilikuwa ni acting, na act sana hizi madrama sana, mambo ya stage plays nini.
Mm. Eh. Eh. Yeah. Eh.
Nilipomaliza ndo nikaenda nikasomea kabisa. Sasa niko official, niko vizuri yani hata kutrain mashule juzi juzi pia Jamila hapo Jamila. Kuna shule inaitwa Jamila. Okay, ilikuwa graduation, so nikawa nimetrainisha wanafunzi wakawa wako vizuri. So comedian ni jina langu ambalo kwamba unatumia sana sana kwa actia.
Mm.
So
Okay, kwa hiyo it's like wewe ni comedian kweli kweli.
wasema wale wenyewe wanasema multi talented person, yule ambaye uko na talent zaidi ya moja.
Mm.
Sasa mimi nikiangalia kidogo kambe nimezidi hiyo moja, sasa niko kwa awamu nyingine sasa.
Okay, sijui katika nakala yako hapo katika mashairi umeweza kutuandalia shairi lingine lipi ambalo upo nalo hapo tuweze kuenda nalo?
Shairi lenyewe ambalo kwamba linafuatia sasa hivi linaitwa Ukahaba.
Mm. Mm.
Ukahaba. Ili shairi nililitunga mwenyewe baada ya kuona mambo si mambo bana, mambo zimezidi.
Mm. Mm.
Alafu mambo pia yanakuwa kwenye mtafaruku zaidi.
Mm.
Nikaamua kutunga hili shairi ili niweze kulipasisha ama ujumbe huu niweze kupasisha kwa jamii.
Ah, twende nalo.
Aya. Naanza kwazo salamu jamani, muhali gani wenye mlioko Lamu na mlio visiwani, assalamu alaikum, wa Yesu asifiweni, ni chika la komedian na usia ukahaba. Na uandika wasifu, lengo kuwakumbusheni, nilimtuma Yusufu aje awaambieni, kwa maana mnajisifu mkiwa kwenu mangweni, tuacheni ukahaba, Mola wetu ataki. Vitu siwezi wekaga ndani ya simu yangu, ni picha za ukahaba, ni picha za ukahaba, sijita kwa madhataki, ni jambo linanikaba, hakika kwa yangu nafsi, tuacheni ukahaba, ili silo jambo zuri, ni jambo Allah kapinga, tena kwa dalili zote, tena sisi twalipenda tena sisi twalipenda na kuwakejeli wote walo tuletea hizi dalili zozote, tuacheni ukahaba, Mola wetu kalipendi. Oh, si makosi majimbi, oh, si makosi majimbi, yote yanavuta bangi, tena wakiketi vimbi, wanasema ndio wengi, alafu wanatukaba, wanatuletea vumbi, tuacheni ukahaba, Mola wetu hajapenda, tuacheni ukahaba, Mola wetu hajapenda. Shabash, hilo ndo shairi langu kwa sasa.